Na mtazamaji, vita kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja vinazidi kuwa ni vita vikali siku baada ya siku, kwani Mheshimiwa Kithure Kindiki ameweza kufunguka mazito kuhusiana na familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku akiweka wazi kwamba hawakuweza kutumia polisi kwa njia nzuri licha ya kupewa ulinzi wa hali ya juu na serikali Kenya Kwanza, huku akilazimika kuondoa baadhi ya maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika kuchunga familia na pia mali za familia. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, licha ya viongozi wawili wakuu katika taifa hili la Kenya kuzindua mazungumzo yatakayoweza kumaliza tofauti kuu zao za kisiasa, ni wazi kwamba huenda tofauti hizo za kisiasa zikawa vigumu kumalizika. Hii ni kutokana na hatua ya hivi punde ambayo Mheshimiwa CS Kithure Kindiki ameweza kuichukua dhidi ya familia ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akielezea mazito ambayo Wakenya hawakuweza kuyafahamu kamwe. Ila katika ujumbe huo, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wengine wameweza kumkubaliana naye, wengine wakiendelea kumkosoa Mheshimiwa CS Kithure Kindiki kwa kuchapisha habari hizo. Ila hii ni wazi kwamba huenda Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza wakaweza kujipata pabaya kutokana na jinsi ambavyo wanaendelea kuongoza taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe ambao Mheshimiwa CS Kithure Kindiki ameweza kueleza kuhusiana na wao kuchukua baadhi ya maafisa wa polisi kutoka katika familia ya Kenyatta? Hii ni kutokana na wao kuwatumia kwa njia isiyokuwa sahihi. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.